Twende kazi, karibu.
Yeah, ilikuwa ni performance bora sana kutoka kwa mnyama. Ni game ambayo Simba alidominate, yani katika maeneo yote Simba alidominate, alikuwa na nafasi nyingi, alikuwa na total shots 20, alikuwa na big chances 4, pasipo kuzungumzia hizi nafasi nusu nafasi kwa maana half chances. Lakini ni game ambayo Simba alipiga pasi nyingi msimu huu, yani pasi 625 kwenye game moja. Hii inakuonyesha ni jinsi gani ambavyo Simba waliwadominate wapinzani, na ni kwa sababu mwalimu alihitaji ku create kutokea maeneo yote ya uwanja. Simba walikuwa na creativity katikati ya uwanja, Simba walikuwa na creativity pembezoni mwa uwanja, lakini pia Simba wali create kupitia mipira iliyokufa. Umeona walikuwa dangerous kweli kweli.
Kabisa.
Na ni kwa sababu mwalimu jana alihitaji kuwa na idadi kubwa ya viungo. Ukiwatazama Constantine walikuwa wanakaa kwenye shape ya 4-4-2 bila mpira, wanajaribu kufinya uwanja, hakukuwa na high pressing game. Hawa washambuliaji wawili wa Constantine hukuona kabisa wanaweka pressure kwa masenta back wawili wa Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi hawa masenta back kwa maana ya Hamza na Shamu na Che Malone kuwa free muda wote. And then Zimbwe na Kapombe all the time wanapanda kabisa, wanavuka mstari wa katikati. Umeona wanachukua mapana ya uwanja. And then kinachofanyika, Mpanzu na Jean Charles Ahoua wako kwenye half space muda wote. Kibu Denis anakwenda mbele zaidi kuungana na Ateba na kutengeneza idadi ya washambuliaji wawili. Mwalimu aliamini kwamba katikati ya fullback wa Constantine na center back wa kushoto, na katikati ya center back na center back, katikati ya center back wa kushoto na fullback wa kushoto kuna nafasi. Umeona eh? Kwa sababu mwalimu alikuwa na Ateba na Kibu ambao wanakuwa kwenye line ya mwisho, alihitaji Jean Charles Ahoua, tunamzungumzia Mpanzu, Kapombe na Zimbwe kupiga penetration muda wote. Na kwa mfano kuna chance moja first half alikosa Ateba penetration, pasi imepigwa katikati ya fullback wa kushoto na center back wa kushoto. Ateba alikuwa na uwezo labda wa kufunga, lakini tunaona mlinzi anakwenda kufanya interception, anakosa goli. Kibu Denis alikuwa na nafasi zaidi ya 4. Nenda katazame hizo nafasi, ni penetration ambazo zilikuwa zinapigwa kwenye hii mianya. Kwa hiyo Mpanzu akipiga penetration, unakuta hawa washambuliaji wawili wanafanya movement kuingia kwenye box na kufanya vitu vitokee. Kwa bahati mbaya Simba jana hawakuwa clinical enough. Ni Simba ambayo ilikuwa toothless kwa nafasi nyingi sana walizozipata.
Yes.
Kama Simba jana wangekuwa wana meno kweli kweli, Mwarabu alitakiwa kufungwa goli 8. Goli 8 kabisa. Easily zilikuwa zinaingia. So, nitakwambia Mpanzu jana alikuwa na nafasi kubwa mbili, lakini pia alipata nusu nafasi. Kama angekuwa na ukatili mbele ya goli, Mpanzu jana anaondoka na mpira. Kibu Denis amefunga goli moja. Kabla ya kufunga goli alishapoteza nafasi mbili. Lakini baada ya kufunga pia alipoteza nafasi nyingine mbili. Kwa hiyo inawezekana Kibu na mwenyewe Kapombe naye amepoteza, Ateba naye amefunga lakini amepoteza.
Plus Kapombe.
Kwa hiyo jana goli 8 zingeweza kuingia na Mwarabu angeondoka na kapu la magoli. Lakini mwalimu pia alitegemea creativity kutoka kwa hawa mafullback wawili, kwa sababu walikuwa kwenye line moja na Mpanzu na Ahoua. Yaani muda wote wanapanda wanakuwa kwenye line moja na Mpanzu na Ahoua. Kwa hiyo unakuta mstari wa kwanza una ma center back wawili kwa maana ya Hamza na Che Malone, mstari wa pili uko na Kagoma lakini pia na Ngoma. Hawa ni viungo wazuiaji, na mmoja alikuwa ana dictate zaidi mchezo kwa pasi. Tunasema ni crisp passes. Huyu ni Ngoma, pasi za kuvunja line ya pili ya Constantine, na Ngoma jana alikuwa superb kweli kweli kwenye midfield. And then line ya tatu ndo unakuta mafullback wawili Kapombe na Zimbwe, lakini Jean Charles Ahoua na Mpanzu kwenye half space hapa. And then line ya mwisho unakuta ni hao washambuliaji wawili. So ni performance bora sana kutoka kwa Simba, wanaonesha jinsi gani ambavyo wanaweza kuwadominate wapinzani. This season wamedominate mechi za nyumbani, wamedominate mechi za ugenini. Mechi na Constantine, mechi ya kwanza walifungwa goli 2-1, lakini first half ni Simba ambayo ilikuwa na pasi 300 plus, umeona eh? Yes, second half walirudi waka switch off. Rejea mechi na Sfaxien away ambao wameshinda 1-0, Simba wamedominate game, wameshinda. Mechi ya juzi ambayo walikuwa away dhidi ya Bravos, ni Simba ambaye alidominate kila kitu akapata sare, and then jana tumeona anapiga pass 625. So ni performance bora sana kwa mnyama.
Asante.